Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa Juma Lokole baada ya kusema kwamba vita ya Wema na ZARI kamwe haiwezagi kuisha na hajui ni kwa nini, basi komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, na hii hapa hivi ni kwa sababu tu ZARI ameweza kutoa jibu kwa Wema Sepetu kwamba baada ya Wema kusema ZARI asizani kwamba kama yeye ni mwizi basi kila mmoja ni mwizi. ZARI asizani kwamba kama yeye ni muhuni basi kila mmoja ni muhuni.
Yep.
Wema anasema ZARI asizani kwamba kama yeye ni muongo basi kila mmoja ni muongo.
Yeah.
Na ZARI amekuja na kumjibu na kumwambia kwamba sasa hivi bwana ni kipindi cha Ramadhani na inavyoonekana Wema na njaa.
Okay.
Kwa hiyo kama na njaa bwana, anasema ZARI kipindi hiki cha Ramadhani yeye anatoa msaada wa msose, so aende akale ili apunguze njaa awe fine.
Wa msosi. Okay.
Na baada ya kusema hivyo, kwa kweli comment za watu hapa ni nyingi mno. Huyu anasema kwamba itakuwa Diamond waga anamtaja sana Wema ndontoni, ndio maana ZARI kila siku kazi kumchokonoa Wema tu, kwa sababu ndoto za Diamond Platnumz waga anazisikia.
Usiku amelala anaanza kuanza kwa Wema, anamtaja jina la Wema.
Mwingine anasema kwamba huyo ZARI ni mtu mzima halafu hana akili, sijui kwa nini aisee. Hii, baada ya kusema hivi amepata comment hapa za watu nyingi. Si unajua timu ZARI aga walali. Watu kama hawa ndo aga wanawatafuta.
Yeah. Lakini pia timu Wema unajua kidogo wapo wengi.
Wapo wengi sana.
Wapo wengi sasa hivi unajua, yani wasijione sio wanyonge.
Huyu hapa akaja akasema kwamba aliyekuzalia jamani, hapa naona anatukana kwa sababu kwamba mtu mzima akakuzalia eti mama yako, we mwenyewe akili huna. Utapataje kujua huyu ni mtu mzima hana akili? Mwingine anasema kwamba ZARI yuko na akili 100% bwana. Kuwa kwamba wanasemaje, kumshinda huyo Wema wenu tangu enzi na enzi. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ehe, dawa ya moto ni moto. Wema juzi kaujiwa si karopoka, wacha na yeye ajibiwe. Mwingine anasema kwamba kisa usiku wa Mbosso na vilio vya BBC, miguu mibaya kama mikono yake. Manake ZARI the Boss Lady kamjibu Wema kisa
Kisa tukio zima watu wanarudi wasema chanzo ni usiku wa Mbosso.
usiku wa Mbosso.
Kwa
Kipindi Mbosso anatambulishwa rasmi kwamba yeye ni msanii wa WCB Wasafi, Diamond alionekana anamkumbatia Wema.
Wa WhatsApp.
Sasa huyu hapa anasema kisa usiku wa Mbosso na vilio vya BBC.
Okay.
Kwa sababu kwamba ZARI si alisema body shaming is not good. Kwamba what is she doing now? Sometimes practice what you preach. Ongeza kwamba ila ZARI bwana bora atoe msaada tu, ila Mungu ampunguzie, ili Mungu ampunguzie dhambi.
Kwa maana yake atoe msaada wa chakula
Azidi kutoa misaada.
kwa nani sasa? Kwa Wema.
Sasa anasema kwamba yani ZARI anasema kwamba anatoa msaada katika huu mwezi Ramadhani.
Okay. Anatoa misaada kwa mwezi Ramadhani. Kwa na yeye Wema aungane kule.
Sasa huyu hapa anasema kwamba okay, ZARI mwacheni tuendelee kutoa misaada ili apunguziwe.
Apunguziwe dhambi.
Kwa sababu kwamba lakini Wema ndo alifanya akaenda kulia BBC. Mwache aendelee kumtafuta. Saa hii ataenda kulia CNN.
Atapanda grade.
Atapanda grade.
Kwa maana yake
Kawema katampiga matukio mengine.
sasa sisi maana yake Mondi hayupo na Wema, hayupo na ZARI. Kwa maana yake hata kama kitokea tukio lolote sasa kama ZARI zakaumia kikubwa hivyo, au labda amchukue aliyenea sasa hivi. Kwa mfano daktari anaonekana yupo na Wema Sepetu, ZARI anajinyonga.
Kwa sababu kwamba bifo haliwezi kuisha Juma. Umesahau Wema alifanyaga ZARI kwenda kulia BBC. Kwa sababu kwamba ila ZARI wangu ni mgomvi. Kwa sababu kwamba ila Wema shukuru manunu wake alipata umaarufu jamani. Umgasa kwamba safi sana kumuita mwenza mwizi leo na yeye kajibiwa.
Na hao wote ni vipenzi vya Mama Dangote.
Kwa nini?
Mama Dangote anawapenda sana ZARI na Wema. Hana bifu, hana bifu nao.
Ya.
Sasa mwisho wa siku wakizidi sana wanaweza kawaita, jamani mwaachie na mambo wanangu.
Umgasa kwamba ZARI mchokozi, mimi sijapenda ise. Kwa sababu kwamba haitaisha wala akikumbuka Nasibu alitoka Alitoka kuwa naye, sasa hii kuwa naye jamani, alivyoandika maandika tusi kabisa kwamba haitaisha kwa sababu akikumbuka Nasibu alitoka kuwa naye kisha akarudi Bongo kushikana shikana na Wema Sepetu ni kama yuko single yani.
Da. Kwa maana yake kumbe siku hiyo alikuwa na ZARI.
Kwamba alikuwa na ZARI baadaye huko South Africa, baadaye aliporudi Bongo akarudi kwenye usiku wa Mbosso akaanza kumshikashika Wema.
Yeah. Akaja akawa na WEMA Sepetu, kwa ZARI akajisikia vibaya. Kumbe ZARI alikuwa anafuatia kila tukio.
Mwingine anasema kwamba yeye kabakiza kichwa sawa, na wewe umebakiza nini? Anasema wote mmeshatoka na mwanaume mmoja lakini pia ZARI umezaa naye haraka haraka, uliona umepata mume na kusema watoto na kusema wabongo hawazai. Haya sasa wewe uliozaa mbona hata posa ya uongo hakuna? Baraka ya nyama kwamba baraka ya nyama nyingi zilizokujaa ukaja nazo Tanzania hapa umevimbiana kama kiboko. Eti wewe mama wewe ni kwamba wewe ni hizi simu tu, ukionekana live kama washindana mieleka. Maana gani huyu?
Mambo mazito. Kwamba yeye
Ameandika hapa ovyo ovyo, mimi sijamuelewa. Umemuelewa?
nimemuelewa kwamba sawa we
Naomba nitafasiria hapa aliposema kwamba wewe ZARI ulimzalia haraka haraka Diamond na ukasema Watanzania hawana uwezo wa kuzaa. Anasema haya, wewe uliozaa mbona hata posa ya uongo hakuna? Baraka ya nyama nyingi zilizokujaa ukaja nazo Bongo. Umevimbiana kama kiboko. Hapa na maana gani kwamba baraka ya nyama nyingi zilizokujaa?
maanake kabarikiwa mwili, ana nyama, ana mwili mkubwa kama kiboko. Kwa maana
Kwamba baraka ya nyama nyingi zilizokujaa umevimbiana kama kiboko. Anasema aki, wewe ni mama, wewe ni hizi simu tu, ukiona live ni kama washindana mieleka.
atakuwa ni Mkenya huyo alafu
Kwamba wewe ni hizi simu tu, maana yake anamaanisha
Ni simu tu zina, yani simu tu ndo zina, anakuwa kwenye simu anaonekana ni mrembo fulani hivi.
kwamba wewe ni hizi simu tu, lakini ukiona live
Ni hizi simu tu yani ndo zinakuokoa. Inakuwa vile kama mpiga na mieleka.
nimemuelewa kidogo. Mimi nimeshindwa kumuelewa kwamba wewe ni hizi simu tu, ukionekana live ni kama mieleka.
Piga na mieleka. Se hatari sana. Nchi ina burudani sana.
Huyu mwingine anasema kwamba chezea kushani ni riu, alafu mtu ukafanye kwamba alafu mtu huyo huyo akufanya ukaangua kilio BBC, si kicha kitoto bwana. Kwa sababu kwamba jinsi fani wa WEMA nini akivyotushio
Okay. Tushio.
akivyotushio ndo maana yake nini?
Sielewi ni.
Mwingine sasa kwamba ZARI kuingilia kesi ya mbwa ya WEMA ni kutafuta attention, bibi kizee wewe.
Haya bana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.